Awamu hii, mpenzi mtazamaji, tunaangazia namna ya kumteka mteja. Siku zote ni rahisi kumpata mteja, ila ni vigumu kumfanya abakie kuwa wako. Hili ni tatizo kubwa linalowakumba wafanyabiashara wengi. Wateja wanakuja kwenye biashara zao mara moja au mbili kisha hawaonekani tena, jambo ambalo limekuwa likiibua hisia tofauti kwa wafanyabiashara. Unapata mfanyabiashara ana bidhaa nzuri, huduma inaridhisha, lakini anashindwa kumfanya mteja anayekuja kwenye biashara yake aendelee kuwa mteja wake wa kudumu. Hili linatokana na huduma mbaya kwa wateja inayosababishwa na mazingira machafu ya biashara yasiyovutia, vifaa chakavu, lugha mbaya na mteja kutohudumiwa kwa wakati. Kwa upande mwingine, tatizo hili linasababishwa na kutokuwa na utashi wa kujua aina za wateja maalum na namna maalum ya kuwahudumia kwa maana ya tabia zao. Kutangatanga kwa wateja kunasababishwa na wafanyabiashara wenyewe kushindwa kuwafanya waendelee kubaki kuwa wao na wasiende kwingine. Huna haja kabisa ya kwenda sijui kwa mganga ili kumfanya mteja abakie kuwa wako, bali ni kwa kutumia kanuni za kibiashara ambazo ni kuuza bidhaa zenye ubora, kutumia lugha nzuri, kuwa mbunifu, kumpa mteja zaidi ya kile alichokitarajia. Kwa mfano, kwa wanaouza dawa za meno wanaweka zawadi ya mswaki au dawa ndogo ya kuwavutia wateja. Kwa wanaotoa huduma ya chakula, ukiagiza chakula wanakuletea na matunda kidogo, ndizi au kipande cha parachichi, ambapo haukilipii, ni bure. Chakula tu ndicho unalipia. Kutokana na ubunifu huo, wateja wanakuwa wengi kwa sababu wanavutiwa na wanahisi kuwa wanapata zaidi ya kile wanachokilipia. Matokeo yake wanawaambia wenzao, nao wenzao wanawaambia wenzao. Mara nyingi wafanyabiashara wanajisahau katika hili la kumpa mteja zaidi ya kile anachokitarajia. Wanafanya hivyo wakati wanaanzisha biashara zao mpya. Wakiona biashara imezoeleka kidogo, wanasitisha na wateja nao wanakata miguu. Hapa sizungumzii promosheni, bali nazungumzia jambo endelevu litakalomfanya mteja aendelee kuwa wako na asiende kwa mtu mwingine. Kumpa mteja kitu cha ziada zaidi ya kile alichokuwa anakitarajia kutoka kwako, na maanisha kile kitu ambacho ukimpa hakiwezi kuathiri biashara yako, na hapa ni swala la ubunifu zaidi ndiyo unahitajika kufanya. Kwa haraka haraka ukiangalia unaweza kuona unapata hasara, lakini ukifanya uchunguzi wa kina utagundua kuwa sehemu hizo zinapata faida kubwa ukilinganisha na idadi kubwa ya wateja wanaokuja katika biashara hiyo. Ukizijua aina hizi zitakusaidia kuwavutia wateja na kulitaka soko la biashara, kwa sababu biashara ni wateja. Usifike mahali ukashindwa kumfanya mteja aendelee kuwa wako kwa kuwa tayari una ufahamu na maarifa ya namna ya kumhudumia. Hivyo itakusaidia katika kukuza biashara na kufanikiwa zaidi kwa kuwa na wateja wengi ambao hawatakuwa tayari kwenda kwa mfanyabiashara mwingine. Ni ndani ya Siri ya Mafanikio na tumeelewana, naamini.